Yeah, I said it.
Ni siku ya leo na si siku nyingine. Anaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Ilikuwa ni kipindi cha wachawi kutoa kafara, maana kwenye lile pale gara la shetani la kutunzia damu lilikuwa limeshaishiwa damu tayari, na shetani ana njaa jala, amekasirika, amefula kwa hasira, hataki masiara. Amewapatia wachawi agizo kwamba wakatafute kafara huko, na kama wasipofanya hivyo basi watakufa wao, na ilo hapo zoezi lianze mara moja sasa hivi bila hata kuchelewa. Hii hapa ni amri kama ya soja, wala hakuna kungoja wala kubisha kwa hoja. Kuna mchawi unamuona pendezi hapa za msitu amekuja kwa ajili ya kuanza zoezi lake la kutafuta watu wa kuweza kuwatoa kafara. Wanahitaji hizo hapo damu kwa ajili ya kufanyia tambiko bila kuvunja miiko. Basi mchawi huyu hapa anafanya kila kitu ili aweze kupata maujiko. Huyo hapa mchawi kufika hapa akaliona tunda juu ya mti limeketi limefiti liko vizuri, akalinuizia maneno yake ya kichawi ambayo anayafahamu yeye, na kisha akalipiga shoti ili kuweza kuingiza zile pale nguvu za kishetani ambazo mtu akija kula tunda hili hapa basi ni lazima atoe uhai. Baada ya kumaliza kuweka mtego wake hapa akaamua kusepa zake. Kazi ikabaki kwa mtu ambaye atakuja kulibeba ili hapa tunda na kulila, maana ndani yake limewekwa laana. Kwa hiyo mtu akija tu kulichukua basi anasambaratika kama mchanga vile. Ndani ya wapa msitu tunaona kuna vijana watano wakiwa wanakatiza pande hizi hapa. Wana wiki mbili wanazunguka huku na kule ndani ya huu msitu. Njaa inawauma, wamechoka, hawajala, hawajui wafanye nini. Kwa mizunguko ambao wamekuwa wakizunguka ndani ya wiki mbili nzima, yapo ni halali kabisa wachoke. Muda pekee ambao wanakuwa wanapumzika ni ule muda wa kulala tu, lakini kisha kucha tu kama kawaida waendelea na harakati zao za kuweza kuzunguka zunguka kwenye hapa msitu. Najua lazima utakuwa unajiuliza ni kwa nini unakuwa unazunguka zunguka kiasi hicho? Je, hawana akili au kuna kitu wanakitafuta? Tulia hapo hapo na usubiri kidogo, maana jibu huwaga lichelewi. Ni hivi, hapa vijana wamekuja katika wapa msitu kwa ajili ya kutafuta box fulani ambayo inasemekana kwamba ni la maajabu na lilipotelea katika wapa msitu. Kwa hiyo miliki ilipo box ya mwatumu hapa vijana kwa ajili ya kufanya kazi ya kutafuta hilo boksi. Na wapa vijana wameidiwa mapesa mengi, ni hatari. Yaani kama watafanikiwa kulipata hilo hapo boksi, basi huenda maisha yao yatakwenda kubadilika kabisa. Wameidiwa kama bilioni 3 hivi za Kitanzania. Sasa hizo hapo pesa si ndogo, ni pesa nyingi sana ujue. Lakini kabla sijaendelea na hii hapa movie yetu, ngoja kwanza niwatambulishe washiriki ambao wameshiriki katika hii hapa movie. Hapa kuna Ethan, Katie, Marcus, Bonti na Lucas. Wanafika hapa na njanja zao. Lucas anaona kuna tunda juu ya mti. Ili hapa tunda lina muonekano fulani hivi ajabu ajabu na kuvutia, alafu linang'aa kama bati mpya vile. Wakati wengine wakiwa wanajadiliana namna ya kuweza kulichuma ili hapa tunda, huyo hapa bibi ambaye anaitwa Keti akawa anawakatazia. Anasema jamani, hilo hapo tunda mliache kabisa, kwa sababu mimi namna ambavyo nasikia moyoni mwangu nasema kwamba hilo tunda sio tunda la kawaida wala sio tunda zuri, kwa sababu kwa baadaye linaweza likatuletea shida mjue. Kutokana na njaa ambavyo ilikuwa imewagonga, basi hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamzingatia bibi kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Huyo hapo Ethani ambaye ni kiongozi wa ile hapa kundi akapanda kwenye mti kwa ajili ya kwenda kuchuma lile pale tunda ambalo wanaliona. Kitu pekee ambacho kinalazimisha kuchuma ile hapa tunda si kitu kingine zaidi ya njaa tu, na ndio maana hata kile ambacho bibi amekuwa akikiongea wala walikuwa wakisikii. Ethani akachuma tunda na kushuka nalo chini kwa ajili ya kwanza kulila. Akawa anawaita wenzie kwamba wasogee waweze kulisosomola ili hapa tunda. Bibi Keti bado hakubaliani kabisa na kule ili hapa tunda. Anasema jamani, ili hapa tunda tusilile, naomba nawaomba naomba naomba tuliache. Bibi Keti ni kama vile alikuwa mbele ya muda, kwa hiyo kuna hatari ambayo alikuwa anaiona ikiwa inakuja mbele yao. Huyo hapa jamaa ambaye anaitwa Banti akawa anamfokea bibi ile mbaya. Anasema bibi ni mpumbavu tu, unaongea ujinga ujinga tu. Hivi unajua kwamba ni jinsi gani ambavyo sisi hapo tunaumwa na njaa? Yapo leo ni wiki ya pili tunatembea kwenye hapa msitu hatujala chochote kile wala maji. Alafu unaita ujinga ujinga tu unasema eti hamna tuliache hilo tunda tusilile. Tusilile kivipi? Unataka tukukule wewe? Acha ujinga wako bwana. Na kama siku zote ambavyo unajua mabonge ambavyo wago wanapenda kula kula. Menyu imepatikana afu uanze kupinga kusema wasile. Unadhani bonge yote anaweza kukuelewa? Hapana. Ethani akawa anamtoa bibi Keti hofu na kumwambia kwamba usiwe na hofu bibi, ili hapa tunda tunakula na hakuna chochote kile ambacho kitatupata. Akachukua kisu na kuanza kukatakata ili hapa tunda. Na mtu wa kwanza kuonja ili tunda alikuwa ni Lucas. Na amekuwa kwanza kwa sababu yeye mwenyewe pia kaomba, anasema kwamba anataka wa kwanza kulizindua ili tunda kwa sababu inavyoonekana ni tamu balaa. Baada ya kuonja akawa anasifia, anasema da, tunda tamu hili. Bonge udenda si ukaanza kumtoka.
Akaanza kusema na mimi jamani nipateni nionje, nataka muonjege nyinyi wenyewe peke yenu. Na mimi ngoja nione kama kweli ni tamu. Leo na mimi nionje hilo tunda. Ni tamu. Ni tamu kweli, kweli jamani. Ni tamu sana ile tunda. Onjeni na nyinyi muone.
Hawajui kama kuonja ili hapa tunda ni kama vile kukionja kifo. Lakini kwa sababu ya njaa ambayo alikuwa nayo, uwezo wa akili wa kufikiria ile hapo jambo hakuwa nalo kabisa. Malukusi akapewa, lakini akasema hapana, hii hapa sio sawa.
Hebu kwanza ale huyo hapa bibie, kwa sababu sio sawa sisi hapo watoto wa kiume tunakula afu bibie anatuangalia tu. Ngoja ili hapa ale bibie. Basi Malkusi akampatia bibie ale hapa kipande. Ila bibie akawa anakataa, anasema hapana jamani. Lakini baadaye akaamua tu kukubali kutokana na shinikizo la wanaume wote kumwambia kwamba wewe kula usihofu, hakuna chochote kile kibaya ambacho kitatupata. Hakuna yote ambaye amebaki salama. Si wote wamekula? Hapa hapa mambo yakaanza kubadilika kwa sababu roho za kichawi tayari zimeshaanza kufanya kazi. Mara kuna kitu fulani hivi kama kimbunga kikaanza kuwafuata na kikapita pale pale, lakini wao hawakuweza kukiona. Bibi Keti akawa analia tu, anawaambia si niliwaambia jamani ile pale tunda tusile, lakini hamkutaka kunisikia. Nini sasa ambayo anatupata haya? Wakawa wanaondoka ili kujiepusha na zahama ambayo inaweza kuwapata kutokana na kuwepo ndani ya wapa msitu. Lucas kabaki nyuma ameishiwa nguvu, afu wenzake wanasonga tu mbele, hawajajua kwamba kuna mtu amemwacha. Wanatazama nyuma, wanamuona yule pale mwenzao ameshikilia mti, alafu anahema na tweta balaa, nguvu kaishiwa. Mara ghafla tu akaanza kubadilika na kuyeyuka kuwa vumbi. Wakaona sasa hii hapa imeshakuwa balaa tayari. Wanachokitazama kwa macho yao waamini kabisa, wanahisi kama vile wanaota. Ethani, Kibonge na Malukusi wakaanza kukimbia ili kuokoa wewe wao. Bibi Keti kutokana na ule pale mshtuko ambao alikuwa ameupata kutokana na kushuhudia ndugu yao akiwa anapotea bila hata wao kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinampoteza, akawa amepatwa na kama mshtuko fulani hivi, basi akawa amekufa bumbuazi pale. Akabaki anatazama tu, hata kukimbia kwenyewe hawezi, nguvu zimeisha, amekaa tu mtoto wa watu. Malukusi akaona si sawa kumwacha Bibi Keti peke yake, akarudi kumchukua na kuondoka naye. Hapa kuna watu ambao walikuwa wanahisi labda wenyewe kukimbia waga hawawezi kabisa, lakini leo hii mbio ambazo wamezikimbia, yaani wamekimbia kuliko hata vibelenge. Wamechomoka, ni hatari. Yaani katika maisha yao hawajawahi kuwaza kabisa kama watakuwa na vipaji vya kukimbia riadha. Lakini leo hii wamegundua kumbe wana vipaji tena vikubwa tu ambavyo kama wataenda Kenya kule kwenda kushindana, basi huenda wakapata pesa nyingi na kutengeneza maisha yao kuwa bora. Kibonge na unene wake wote, lakini anakimbia zaidi hata swala. Kuna muda uwaga na hisi inawezekana sisi hapa binadamu kiasili wote ni wanariadha, lakini sema uwaga labda tunajidekeza tu, ila tukipatwa na matatizo na majanga kama haya hapa ndio sehemu pekee ambapo vipaji vyetu waga vinajionyesha barabara kabisa. Kutokana na umbali ambao amekimbia Bibi Keti akawa ameishiwa pumzi na kushindwa kuendelea na safari. Malukusi akaona safe ya kumwacha Bibi Keti akiwa peke yake hapa, basi akaamua kumbeba na kuanza kuondoka naye. Hilo anafika mbele, mchawi Kimpulungusu akatokea mbele yao pa, akawa anacheka cheko moja hivi la kimamlaka mpaka ardhi ikawa inatetemeka. Huyo hapa mchawi akawa anawaambia kwamba
mmekula tunda la laana, kwa hiyo ataanza kufa mmoja baada ya mwingine. Na hii ni kwa sababu shetani kanituma kuja kuchukua roho zenu kama kafara.
Bibi Keti akiwa anatetemeka akawa anamuuliza huyo hapa mchawi kwamba ni kitu gani labda tunaweza tukakifanya tukaendelea kubaki kuwa hai. Huyo hapa mchawi anasema kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kikawasaidia ninyi hapa kuendelea kubaki kuwa hai ni kwenda katika hapa msitu na mwanze kutafuta tunda la dhahabu. Mtu wa kwanza kuweza kulipata ile hapo tunda la dhahabu, basi huyo ndo ambaye atakuwa amejiweka mbali na kifo, ila wengine ninyi wote mtakufa. Kwa hiyo inabidi mpambane kulipata ile hapo tunda ili mmoja wenu abaki kuwa hai, la sivyo wote mtakufa. Mchawi akaachia cheko la nguvu na kisha huyo akapotea. Sasa hapa kazi inabaki kwao wao kuweza kulitafuta hilo hapo tunda la dhahabu ambalo wameambiwa waweze kulitafuta mpaka kulipata. Wakiwapa kila mmoja akaanza kumlaumu mwenzie na kusema kwamba yeye ndo chanzo cha wao kula lile pale tunda na kupatwa na yapa matatizo. Bibi Keti chozi likaanza kumtoka na kuanza kulia. Anasema kwa nini jamani hamkutaka kunisikiliza wakati ule anawaambia msichukue lile pale tunda na kula? Wakiwapa bado anaendelea kuzozana, roho ya kichawi ikamwingia Keti. Keti anajikuna, anaweseka, anataabika na mwisho akaganda na kuyeyuka kama vumbi. Hii hapa ni mara ya pili sasa kumshuhudia ndugu yao akiwa anapotea mbele ya macho yao. Kibonge akaona hii hapa tayari imeshakuwa balaa, akawa anakimbia kuokoa maisha yake. Ethani akawa anataka kumrudisha Kibonge eti, lakini Kibonge hakutaka kabisa kusikia, anasema wewe vipi bwana, hebu niache mimi nikimbie, unataka nibaki hapo ili nife? Wewe mweu nini wewe? Ethani pamoja na Marcus wakaungana wakaanza kukimbia pamoja. Lakini huku upande wa Kibonge yuko peke yake mtu mmoja ndani ya taki moja. Ama simple man. Anapokimbia sasa kitambi kinacheza chimenengule, kinalukaluka hicho kama bisku ni kikaango. Ili anafika hapa anakuta kuna bakuli la ubwabwa na maharage, mixer viazi mviringo. Akahisi kama vile amemeki bingo, kumbe amevutishwa Vicks Kingo. Na vile mabonge ambavyo ni waloo, kwani aliwacha wapa msosi, si akaufagamia. Ila kilichomkuta sasa ndio hiki hapa. Akaganda pale pale na kisha akapotea kama vumbi. Watu watatu tayari wameshinda na maji, wamebakia watu wawili.
Ethani pamoja na Marcus walikuwa wanaangaza huku na kule kuweza kulitafuta lile pale tunda ambalo wameambiwa na yule pale mchawi. Marcus akaliona lile tunda la dhahabu, akapanda zake kwenye mti na kwenda kulichuma. Lakini kwa sababu ndani yake kuna ile pale roho ya utu, anasema Ethani, tunda ili hapa nimeshalipata, njoo. Mara pa Ethani akatokea nyuma yake akiwa amemshikia bisu. Mambo ya usaliti akawa yameanzia hapa. Mwenzie kamuita kiroho safi tu, lakini Ethani akaanza kuleta mambo ya roho mbaya eti. Anasema nitakudunga bisu sasa hivi, hebu nipatie hilo tunda. Mimi mwenzoni nina umuhimu kuliko wewe kwa sababu mimi hapa na familia, kwa hiyo familia inanitegemea. Kwa hiyo ni bora ufe wewe lakini sio mimi kwa sababu wewe kwanza umuhimu huna. Marcus akaamua kutumia akili akajifanya kama vile amekubali kumpatia Ethani tunda. Ila anampatia tu tunda akamsindikiza na bichwa pa! Tunda likaanguka kule. Akapigwa tena bichwa mwingine pa akazima. Marcus akajua labda tayari atakuwa ameshamaliza kazi. Ila anataka tu kwenda kuchukua tunda. Ethani akaja na spidi ya kimbunga akamsomba Marcus akaangukia kule. Na wakati huo Marcus nguvu tayari zilikuwa zimeisha muishia. Kwa hiyo akala vitasa kama vile wacheza judo. Na kisha akanyongelewa mbali huko. Roho ya kichawi ikamuingia akaganda na kupotea kaa vumbi. Basi Ethani akawa anajua kwamba ushindi wapa tayari ni wa kwake. Akawa anapiga hatua kwenda kuchukua lile pale tunda ambalo lilikuwa limeanguka pale chini wakati wao wakiwa wanapigana. Mara roho ya kichawi ikamuingia na ilikuwa imebaki kidogo tu kuweza kulifikia lile pale tunda. Anajaribu kupiga hatua lakini mwili mzito, akajikuta anaanguka tena, ilikuwa imebaki kidogo tu kuweza kulichukua lile pale tunda. Ili ananyosha mkono kulichukua tunda, akaganda pale pale na kupotea kaa vumbi. Yale majivu yote vijana ambao wamefariki akaja kujihifadhi kwenye hiki hapa kisahani. Huyo hapa mchawi kimpulungusu akatokea na kuja kuchukua ile pale majivu ili apeleke kule kwa shetani ambapo alikuwa ametuma kuyapeleka. Maana kama ni kafara tayari wameshazipata tena za kutosha tu. Wao waliamini kwamba wakipata lile tunda la dhahabu kama ambavyo waliambiwa na yule pale mchawi basi watakuwa salama. Lakini haikuwa hivyo. Yule pale mchawi alikuwa amewadanganya ili kazi iwe nyepesi ya kuweza kuwamaliza. Na wapo ndio kwa mwisho kabisa wa maisha ya vijana wote watano. Lakini pia ndio mwisho kabisa wa dubwana letu ili hapa. Chao.